Klabu ya Manchester United huenda ikauzwa hivi karibuni ama siku za usoni, kwa mujibu wa taarifa iliyowekwa Jumatano hii kupitia tovuti rasmi ya Manchester United. Taarifa hiyo inasema kwamba Manchester United imetangaza mchakato wa kuangalia njia zingine za kimkakati kuongeza ukuaji wa klabu hiyo. Na wanaeleza kwamba Manchester United, moja kati ya klabu zenye mafanikio za kihistoria duniani, imetangaza leo kwamba bodi ya wakurugenzi wa kampuni hiyo au the board imeanzisha mchakato wa kuangalia njia mbadala za kimkakati kwa ajili ya klabu hiyo. Wanasema kwamba mchakato huo umebuniwa kuongeza ukuaji wa baadaye wa klabu hiyo ukiwa na lengo madhubuti kabisa la kuiweka klabu hiyo katika kuziangalia fursa zote za uwanjani pamoja na za kibiashara. Kama sehemu ya mchakato huo, bodi hiyo itafikiria njia mbadala za kimkakati ambazo ni pamoja na uwekezaji mpya katika klabu, kuuzwa ama sell au transactions zingine zinazohusiana na kampuni. Kwa hiyo hii hapo sentensi ni kubwa kabisa ambayo nimetoka kuisoma sasa hivi, ambayo ndio ipo katika hiyo swala la kuuzwa kwa klabu, kwamba wanaangalia uwekezaji mpya katika klabu ikiwemo kuuzwa sell pamoja na transactions zingine ambazo zitahusiana na klabu hiyo. Na wanasema kwamba hii itahusiana tathmini katika masuala mbalimbali ya kuongeza nguvu katika klabu hiyo ikiwemo uwanja pamoja na kuboresha miundombinu. Unakumbuka kile ambacho Ronaldo alikisema kwamba miundombinu na teknolojia katika kiwanja cha Old Trafford bado ya kizamani sana. Kwa hiyo unaona hii inaweza kawa ni ile interview iliwauma, lakini kiukweli Ronaldo ameongea kitu ambacho unaona sasa wamechukua hatua. Na wanaongeza kwamba and expansion of the club's commercial operations, na kuongeza uendeshaji wa kibiashara kwenda katika dunia zaidi, a global scale, ambapo anasema lengo lake ni kuhakikisha kwamba wanaongeza mafanikio ya muda mrefu ya klabu kwa wanaume pamoja na wanawake pamoja na zile timu za academy, na kuleta faida kwa mashabiki pamoja na wawekezaji. Na hapo anasema kwamba executive co-chairman and directors, hawa ni wakurugenzi na ma-CEO ambao wanashirikiana kwa pamoja, kwa sababu hii ni klabu ya familia the Glazers, ambao ni Avram Glazer pamoja na Joel Glazer. Wamesema kwamba the strength of Manchester United rests on the passion and loyalty of our global community of 1.1 billion fans and followers. Wanaeleza kwamba uaminifu na nguvu ya klabu ya Manchester United imelala katika mashabiki ambao ni zaidi ya bilioni 1.1 duniani kote. Na wanasema kwamba wakati tunaendelea kutafuta kujenga historia ya mafanikio ya club, bodi imeruhusu tathmini kubwa kwa ajili ya kuangalia hizi wanazoziita strategic alternatives, njia mbadala ambazo ni za kimkakati. Wanasema tutatathmini njia mbalimbali kuhakikisha kwamba tunawapa kitu kizuri zaidi mashabiki wa Manchester United, na kwamba Manchester itaongeza maradufu, ita maximize ukuaji wa muhimu katika fursa ambazo zipo katika klabu leo na siku zijazo. Na wanasema kwamba katika mchakato wote huu tutaendelea kuwa na lengo moja, kuhakikisha kwamba tunawapa kilicho bora ama muhimu zaidi mashabiki pamoja na wawekezaji. Hapa wameeleza mwishoni mwishoni hivyo, wametaja makampuni hapa kwamba The Raine Group is acting as the company's exclusive financial advisor and Latham and Watkins LLP is legal counsel to the company. Wamesema kwamba makampuni haya mawili, The Raine Group lenyewe litadili na kushauri masuala ya kifedha, halafu hili jingine la Latham and Watkins LLP lenyewe litadili zaidi na masuala ya kisheria. Na wanasema Rothschild and Company is acting as exclusive financial advisor to the Glazer family shareholders. Kwa hiyo hii kampuni nyingine yenyewe ndio itakuwa ni mshauri exclusive kwa ajili ya masuala ya kifedha kwa familia ya Glazer ambao ndio wawekezaji shareholders wa kampuni hiyo. Na wanasema kwamba There can be no assurance that the review be undertaken will result in any transaction involving the company. Manchester United does not intend to make further announcement. Na hapa mwishoni wanakuja kusema kwamba Manchester haitatangaza kitu kingine tena kuhusiana na review hii hadi pale bodi itakaporuhusu ama itakapotoa ruhusa kwa ajili ya transaction yoyote, specific transaction ama jambo lolote kubwa ambalo linahitaji tangazo rasmi. Kwa hiyo ndo hivyo, story tayari hii ishakuwa kubwa. Naona Sky Sports hapo wameandika breaking, the Glazer family are open to selling Manchester United, kama ambavyo nimekueleza hapo kwamba wanaangalia fursa zingine mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaongeza ukuaji zaidi katika klabu ya Manchester United.